Karibu tena kibandani leo hii siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tukujuze sasa ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo. Mimi wako Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa director Kevin Kimonga, na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kuwa karibu nasi kwa kulike, kucomment na kushare. Moja kwa moja sasa tazame yale ambayo yameandikwa katika kurasa za magazeti nyuma na mbele, tujue yapi ambayo yameweza kuandikwa. Kwa ridhaa yako naomba kuanza na gazeti la Mwananchi hapa leo Jumatano Aprili 28 limeandika kasi ya ubakaji ya tikisa nchini. Idadi ya matukio ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono yaliyorekodiwa kwa mwaka nchini ikiwa ni wastani wa matukio 615 kwa mwezi. Wazazi watajwa kuchangia pakubwa shule za awali za guswa. Habari imeendelea kuandikwa hapa. Sheikh Mataka askofu niwe mgizi waonyesha njia. Rais Samia akumbusha mambo matatu. Habari katika ukurasa wa 5. Habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine imeandikwa mazingira, Jafo ahidi kushughulikia malalamiko ya bunge kuhusu NEMC. Habari katika ukurasa wa 2. Mambo manane ya msubiri mrithi wa Bashiru CCM. Habari katika ukurasa wa 6. Mhariri Mwananchi apata tuzo UNESCO. Habari katika ukurasa wa 5. Mbaroni wakichuna mbwa wadaiwa kuuza mishkaki. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele limeweza kuandika taarifa hiyo. Gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika mtihani mgumu makundi ya kutenganisha kofia mbili sisi yameibuka. Rais Samia abeba siri nzito katibu mkuu mpya. Habari katika ukurasa wa 4. Mdee WENZAKE kibao cha geuka. Mbowe kumfikisha Ndugai kwa rais. Chadema kupeleka wabunge wapya. Habari katika ukurasa wa 2. Kigwangalla kikaangoni. Kivipi? Habari katika ukurasa wa 6 utakuta taarifa hii na gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo leo Jumatano imeandika taarifa hizo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa limeandika kicheko kushuka gharama za bidhaa kutoka Zanzibar ni matokeo ya kuzipatia ufumbuzi kero za muungano. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini Mbatia aibua hoja katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 2. Walalamikia ardhi yao kwa Rais Samia. Lakini PM aonya watumishi. Habari ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uchunguzi tuma boss TPA wasubiri ukaguzi wa CAG. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi waimarisha ulinzi mkutano mkuu maalum CCM. Habari katika ukurasa wa 2 la gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Viongozi wanawake IPP Media wapata tuzo. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Tazame habari za michezo pamoja na burudani, na hapa magazeti yaliyoandika habari hizo. Gazeti ya Champion leo Jumatano limeandika mkataba wa Shabalala Simba afunga kazi. Mechi 46 dakika 4,014, mabao matano, thamani milioni 100. Mafia Simba aichambua Yanga, ni yule anayetumwa na Simba, asifu ulinzi, aponda viungo. Saido agomea Yanga kivipi? Gazeti la Champion limeandika undani wa taarifa hiyo. Ninja apanda ndege kuiwahi Yanga. Nabi awaficha mastaa Yanga Sports Club Mbeya. Habari ndani ya gazeti la Champion leo Jumatano, michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti limeandika waleteni Yanga, Gomez atema cheche, Luis Chama noma, Nabi aweka mtukati Saido Yakuba, Mo Salah Mane waanikwa, Namungo ishu iko hivi kafu. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Man City PSG hii ni balaa. Lakini habari nyingine hapa, Azam ilimsajili Dube, Yanga Sapong, mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti leo Jumatano. Mbeya City na JKT Tanzania saa 10 jioni katika dimba la Sokoine, ligi kuu soka Tanzania bara, hapa itaweza kuendelea. Lakini kurasa za nyuma za magazeti haya zimeweza kuandikwa EPL watonywa mpo Mbappe huyo mbebeni, ni Mwanaspoti huyo, ukurasa wa nyuma. Usiku matajiri wa Kiarabu UEFA, habari hilo ndani ya gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Gazeti la Champion ukurasa wa nyuma limeandika PSG nyumbani kuwavaa City leo. Bayern sasa waimalizana na Nagelsmann. Iheanacho aendelea kuwabeba Leicester Champion Jumatano ukurasa wa nyuma limeandika taarifa hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa nyuma limeandika habari za michezo hapa.
Nabi atoa mkakati Yanga kwa Prisons. Mbappe aanza kuulizia soka la England na Hispania. Shabalala awekwa sokoni shilingi milioni 392. Yanga akaribishwa kuchuana na Mamelodi na Kaizer Chiefs, hiyo ikiwa ni thamani yake kwa mkataba wa miaka. Habari ndani ya gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma habari za michezo. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Raia Mwema Muungwana na Kitendo limeandika Yanga inahitaji uvumilivu na kujipanga. Habari hii ndani ya gazeti la Raia Mwema Muungwana na Kitendo ukurasa wa nyuma habari za michezo. Ndio kumaliza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma habari za michezo limeandika mechi zinazobeba ubingwa Simba, Namungo, Pyramids kumalizana, Gia abadili gia safari Olympic. Habari na gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma habari za michezo hizo kama ambavyo zimeweza kuandikwa hapo. Leo tumetazama vichwa vya habari vya gazeti ambayo imeandikwa kama ambavyo tumekusomea hapo. Tukutane tena wakati mwingine kuweza kutazama yale ambayo yatakuwa yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti, na si siku nyingine bali ni kesho majira ambayo tutakuwa tumekutana kwa ajili ya kuweza kutazama taarifa hizo ambazo zitakuwa zimeandikwa. Na hii ilikuwa ni Kibandani ya Uhondo TV. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Emmanuel Charles, aliyesimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Asante.